Shauri Mstahiki Meya, hatuwezi kuchezea maisha ya watoto wa Tanzania. Hakuna muujiza unaweza kutokea ukamwambia Mungu aepushie mbali, ije radi ipige shule fulani, uambie watu useme tulikosa bajeti ya halmashauri milioni 1 ya mtego, wakati sisi tunakunywa chai, tunakula chakula na posho mbalimbali. Ushauri wangu kwenye busti hii au kwenye fedha za ndani, kwa haraka shule zote bila kuchambuliwa shule moja moja, shule zote za manispaa ya Bukoba zote halmashauri inunue mitego ya radi. Radi haiagi.
Mheshimiwa Meya, nani?
Sasa haiwezekani kupitia bajeti yote ile, lakini kitu ambacho ni cha muhimu kwenye maisha ya Watanzania tunakichezea. Mstahiki Meya, nashauri bajeti mtego na sio milioni 3, milioni 4, milioni, inajua wao, lakini nashauri na naomba tusicheze na vitu ambavyo vinatuletea matatizo. Shule zote za msingi na za sekondari manispaa ya Bukoba zote zinunuliwe mitego ya radi ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi wetu na walimu kwenye shule hizo. Asante Mstahiki Meya. Mashuleni, dawa za minyoo mashuleni. Sasa halmashauri zingine zimekwisha lipa.
Mheshimiwa.
Naomba kujua hii fedha pia anayozungumza mweka hazina ni katika hilo, na kama ni katika kipengele hicho, kwa nini halmashauri manispaa ya Bukoba hawajalipa walimu wetu hawa wakati maeneo mengine wamelipa?
Asante, na ndio maana tukawa tunauliza.